Kwa hiyo Mungu kwa nini anawatizama hawa watu ni waovu? Kwa sababu wamevaliwa na roho ambazo zitatumikisha uovu siku za mwisho, siku za mwisho. Hebu tuangalie kwa nini Mungu bado anawaona hawa watu ni waovu. Tuangalie Yohana sura ya kwanza. Tuendelee kuangalia Yohana. Oh, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, tusaidie. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya pili, sura ya pili mstari wa 16, sura ya pili mstari wa 16. Anasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Ha? Aha, anasema kwamba na kiburi cha uzima, kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni kipi? Kiburi cha uzima ni kiburi kinachopata watu wanaomcha Mungu, watu ambao wameokoka, wanakuwa wanajawa na kiburi. Kiburi kwamba sisi tumeokoka, kwamba mimi Mungu ananisikia, kwamba mimi nina karama nyingi, kwamba mimi ninaona maono mengi, kwamba mimi ninaweza, mimi ni mtumishi mkubwa, mimi ni nini. Unaona, yani kiburi cha uzima. Hicho kiburi usifikiri ni tofauti na kile kiburi cha shetani, kwa sababu kumbuka, shetani naye alikuwa ni mmoja katika kundi la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ukisoma Mwanzo utaona mwanadamu alipokuwa anafukuzwa Edeni, Mungu alitamka kauli hii, alisema kwamba akaweka nani upanga katika bustani ya Edeni ili yule mwanadamu asije akarudi katika ile bustani na kula lile tunda jingine, ili akafanana, akasema asifanane na kama yule mmoja wetu. Maana yake shetani alikuwa ni mmoja wao. Sasa kwa hiyo usifikiri kwamba kiburi cha uzima eti ni tofauti na kile kiburi cha shetani. Hamna, ndio hicho hicho, ila hiki hapa kinawapata, yani wanakuwa na kiburi sio katika mambo yale ya dunia, mambo mengine mengine, yani wanakuwa na kiburi kinachosababishwa na ule uzima ambao Mungu ameuachilia kwao. Wanakuwa na kiburi kinachosababishwa, kinacholetwa, yani kinachoinuliwa, yani nisemeje, shetani anatumia ule uzima uliowekwa ndani yao kuwatengenezea hali za kiburi. Kama jinsi shetani alivyokuwa tu alipandisha kiburi kwa sababu ya uthamani aliyokuwa nao mbele za Mungu, kwa sababu ya uzuri aliyokuwa nao, kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho alichopewa na Mungu. Ndio hivyo, Mungu amekupa uzima ndani yako, lakini shetani anakitumia hicho hicho ili kukuinulia kiburi, kwamba mimi ninaomba ninasikiwa, mimi nikiomba Mungu anatenda, mimi nikiomba nikina nini, nikikaa Mungu ananionyesha, Mungu anasemaga na mimi, mimi nina nguvu za Mungu, mimi nanena kwa lugha, mimi nani, yani kile kiburi cha namna hiyo. Unaona? Sasa maandiko yanasema kiburi kama hicho hakitokani na Baba, bali vinatokana na dunia, vinatokana na dunia. Sasa hebu tuangalie katika Yuda sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 19 imefafanua vizuri kabisa. Imefafanua vizuri kabisa kwamba hichi kiburi kinachotokana na dunia, hii dunia ni nini? Imefafanua vizuri kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 19. Dunia ni nini? Anaposema kwamba kinatokana na dunia, dunia ameelezea ni nini? Mstari wa 17 tusome mpaka mstari wa 19. Anasema bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii wasio na roho. Aha, watu wa dunia hii wasio na roho. Hii roho iliyoandikwa hapa ni roho inayoanza na herufi kubwa. Roho inayoanza na herufi kubwa katika Biblia inamwakilisha Roho Mtakatifu, lakini roho ya mwanadamu inaanzaga na herufi ndogo ya R, yani roho ya kawaida. Lakini ukiona kwenye Biblia roho iliyoandikwa ni inaanza na herufi kubwa, manake ujue kwamba hiyo inamwakilisha Roho Mtakatifu. Anasema watu hao Anasema bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ehe, walisemaje? Ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuweko watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano. Hao watu hao wanaleta matengano. Watu gani? Watu wa dunia. Anasema hivi, watu wa dunia hii tu. Unaona, watu wa dunia hii tu wasio na roho. Maanake kumbe maandiko katika ile Yohana ya kwanza anayosema kwamba hivi kiburi cha uzima hakitokani na Mungu bali kinatokana na dunia. Maanake kinatokana na watu wa dunia hii, watu wa dunia hii wasiokuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Aha, maanake kwamba kumbe ukiwa na kiburi cha uzima wewe hauna Roho Mtakatifu ndani. Uwe unanena kwa lugha, hatujui hiyo lugha inatoka wapi, inabidi utueleze vizuri au tumuulize Mungu kwa kina ili tujue kama huyu ndani yake ana kiburi cha uzima. Na maandiko yanasema kwamba kiburi cha uzima hakitokani na Mungu, kwamba sio tabia ya Mungu wala sio tabia ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba ndani yake hana Roho Mtakatifu. Sasa anaponena kwa lugha inakuwaje? Ni nini kiko ndani yake? Mi nina uhakika kabisa tukipiga maombi ya kina juu yako, obvious kwa mtu ambaye ana kiburi cha uzima, tukipiga maombi ya kina juu yako, lazima tutajua tu, watafurumu kama upepo tu, watafurumu kama upepo. Au tukimwomba Roho Mtakatifu atupe roho ya kutafsiri lugha ambayo unainena, tutasikia tu kinachonenwa humo, si kile ambacho kinamsifu Mungu. Unaona? Kwa sababu uwe na uhakika, ukiwa na kiburi cha uzima, Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Maana yake kile kiburi cha uzima, Roho Mtakatifu hana kiburi cha uzima. Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu, Roho Mtakatifu ni wa kujishusha. Roho Mtakatifu sio wa kujiinua na majivuno na kujidai na kujiona bora. Hakuna. Roho Mtakatifu ni wa kujishusha. Maana yake ndani yako iko roho nyingine ambayo inasababisha, inayoleta hicho, inayoleta nani, kiburi cha uzima. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ziko kanuni mbili, iko kanuni moja tu, hakuna kanuni nyingine, kwamba ndani ya mtu awemo Roho Mtakatifu, au kama Roho Mtakatifu hayumo basi iweko roho nyingine ya shetani. Hapo huwa hapabaki tupo katika ulimwengu wa roho. Ndani ya mtu hakubaki tupo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba pepo amtokapo mtu anaenda huko, huwa anasema nitarudi tena nije niangalie. Unaona, maandiko yanasema kwamba endapo akirudi akakuta mahali pale pako tupu, pamefagiliwa na kupambwa tu, lakini hapajaingiapo kitu chochote, huwa anarudi akialika na wengine. Maanake ni kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna mahali palipo tupu. Hata katika mazingira yetu kama hayuko Mungu basi pepo wako wanaoishi, roho za shetani zipo zinazoishi. Maana yake ni Mungu au shetani. Umenielewa? Kwa hiyo kama ndani yako kuna kiburi cha uzima, oh my friend, rafiki yangu, ni kwamba hiyo roho ya kiburi cha uzima hakitokani na Mungu. Na hii ndio sababu kwa nini Mungu anawapinga wenye kiburi. Sasa hebu nikuonyeshe sasa, tuangalie Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ili ujue kwamba hii roho ya uzima inatoka wapi. Roho ya uzima inatoka, roho ya kiburi cha uzima. Roho ya kiburi cha uzima, yani kiburi kinachoinuliwa kutokana na neema au na uzima ambao Mungu ameuweka ndani yako. Yani shetani anatumia ule uzima. Sisemi kwamba uzima wa Mungu na kiburi, ni kwamba shetani anautumia huo uzima, anautumia huo uzima kukupandikizia, kukuinulia kiburi, ili mlango wa roho ya kiburi iingie, ufunguke, uingie ndani yako. Na ndio maana tunasema kuna mfano mmoja anasema kwamba kuna watu ambao ni wokovu, waliookoka wanapotelea ndani ya wokovu kama dagaa. Unaona, wanapotelea ndani ya wokovu kama dagaa. Unaona, kwa sababu ya kutokuelewa, kwa sababu ya msingi mbovu wa nani wa fundisho la Injili walilonalo, au kwa sababu ya kutokujifunza neno na kumjua Mungu kwa kina. Ndio maana unajikuta wanaingiwa na roho za kiburi cha uzima. Tunaposema wanapotea kama dagaa, wavuvi wa dagaa huwa wanavua kwa kutumia chemli au mwanga. Dagaa wanapenda mwanga usiku, na ndio maana dagaa wanavuliwa usiku, nyakati za usiku. Mchana kuvua dagaa inakuwa ni shughuli, lakini usiku wale wavuaji wa dagaa huwa wanaenda na zile chemli. Huwa tunaona kwetu huko kanda ya ziwa wanaenda na chemli baharini, alafu ule mwanga dagaa wanakuwa wanakuja juu, wanafata Wanafata ule mwanga. Kwa hiyo pale pale kwenye mwanga ndio wanapokamatiwa. Maanake ndio maana tunasema kwamba hivi waliookoka wengine wengi huwa wanapotelea kwenye mwanga huko huko, kwenye uzima huko huko. Kama hivyo sasa ni kwamba kutokana na ule uzima shetani anakuinulia kiburi, kinakuwa ni kiburi cha uzima, tayari anakuwa amekukamatia huko huko. Unaona, wewe unajiona uko sahihi, hawamjui Mungu wangu, hicho ni kiburi hicho. Kauli kama hizo zinadhihirisha ukiburi, yani kujihesabia haki kwamba hivi mimi ni zaidi, Mungu yuko hivi. Sikiliza, Mungu hakupendi wewe na asimpende mwingine. Mungu anatupenda wote sawa sawa. Unaona, na maandiko anasema kwamba hivi kila mtu amegawiwa kipawa. Anasema kwamba alipopaa juu aliteka mateka na akamgawia kila mtu kipawa sawa sawa na mapenzi yake. Kwa maana hiyo kila mtu amegawiwa. Ulichonacho wewe inawezekana na mimi ninacho, au mimi sina, lakini na nilicho nacho mimi wewe huna. Kwa hiyo wingi wa maono sio wingi wa nani wa kusema kwamba wingi wa kupendwa na Mungu au wingi wa nguvu. Hapana, ni kila mtu tu na sehemu yake. Ulicho nacho wewe mimi sina, na nilicho nacho mimi wewe huna, kwa sababu kila mtu, huwezi ukanifananisha mkono na mguu. Wewe ni mguu katika kiungo cha Kristo na mimi ni mkono katika kiungo cha Kristo. Kwa maana hiyo utendaji kazi wetu utakuwa ni tofauti. Kwa hiyo huwezi ukanidharau na kuniinulia kiburi eti kwa sababu wewe ni mkono unayefanya kazi nyingi. Unayefanya kazi nyingi. Kwa maana hiyo hicho ni kiburi cha uzima. Unaona, ni kiburi cha uzima ambacho ni hatari. Sasa nikuonyeshe hiyo roho ya kiburi cha uzima inatoka wapi? Maandiko yameweka wazi. Ufunuo, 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 Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, sura ya 18. Sura ya 18 tutaangalia ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Maandiko yanasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka, Babeli ule mkuu, Babeli ule mkuu. Pointi, shika hiyo. Babeli ule mkuu umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na mfalme wa nchi amezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Aha, kwa maana hiyo pointi nyingine hapo nimekwambia shika Babeli afu na nguvu za kiburi chake. Maana yake kwamba kumbe huyu Babeli mkuu ana nguvu ya kiburi, ana kiburi chake. Unaona, ana kiburi chake. Sasa hebu ngoja, angalia sasa, angalia Babeli ni nani? Huyu mwenye kiburi Babeli ni nani? Angalia, imeelezwa katika ule Ufunuo sura ya 17 mstari wa 3 mpaka wa 8. Angalia, akasema akanichukua katika roho. Nani huyu? Yohana anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Yaani mnyama, alimuona mwanamke ambaye ameketi juu ya mnyama aliye mwekundu sana. Anasema huyo mnyama alikuwa amejaa majina ya makufuru. Majina ya makufuru, makufuru kwa lugha iliyo nyepesi ni matusi. Imejaa majina yenye matusi, unaona, yenye kutukana. Anasema mwenye vichwa 7 na pembe 10. Anasema na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake. Ehe. Kumbuka tunaangalia Babeli anayetajwa, Babeli ni nani? Unaona, anasema na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri. Jina la siri. Ehe, limeandikwaje? Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Aha, kwa maana hiyo kumbe huyu mwanamke aliyekuwa ameonekana amekaa, jina lake alikuwa ni Babeli mkuu. Na kumbuka katika ile Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 13 tumeona kwamba huyu Babeli mkuu ana nguvu ya kiburi. Unaona, ana nguvu ya kiburi. Sasa hebu tuendelee kusoma ili tujue. Kwa maana hiyo tumeshamuona ni kwamba katika Ufunuo 17 huyu Babeli mkuu ni mwanamke aliyekuwa ameketi Ni roho ambayo imewakilishwa kwa umbo, ni roho ambayo imewakilishwa kwa umbo la mwanamke ambayo ameketi juu ya mnyama mwenye rangi nyekundu sana, ambayo amejaa majina ya matukano, Majina ya matusi, majina ya matukano, yani yanayotukana. Unaona? Sasa amesema ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Yani huyu Babeli mkuu ni mama wa makahaba, manake ni roho ya kikahaba, ni roho ya uzinifu, ni roho ya ukahaba na machukizo. Na machukizo. Na ndio maana tumeona kwamba Mungu anamtizama mwenye kiburi ni chukizo kwake, kwa sababu amejaa machukizo, anachukiza chukiza tu, anachukiza chukiza. Na ndio maana utajua kwa nini wenye kiburi wanachukiza chukiza tu watu. Kwa nini wenye kiburi wanachukiza chukiza tu watu? Yaani mwenye kiburi akikufanyia kiburi huwezi kuacha kuchukia, utachukia tu. Unaona? Kwa sababu ndani yao wamebeba roho ya kuchukiza. Unaona? Kwa hiyo anasema, anaendelea, tuendelee, tunasoma mpaka mstari wa 8. Anasema nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Umeona sasa? Manake huyu mwanamke sio roho nzuri, ndio maana amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Manake ni roho inayofanya vita na watoto wa Mungu. Inafanya vita na watakatifu wa Mungu. Unaona? Na watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Ndio maana anasema nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwa nini kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa 7 na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemuona alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Aha, manake kumbe yule mnyama aliyekuwa amekaliwa na yule mwanamke ni shetani. Ni shetani mwenyewe ndio amembeba huyu mnyama. Unaona? Maana yake yule mnyama uliyemwona alikuwako. Ni nani ambaye alikuwako, naye ambaye yuko na yuko tayari kupanda kutoka kuzimu? Ni nani aliyeko kuzimu? Ni nani aliyekuwako? Ni shetani. Na ni nani aliye hayuko tena? Ni shetani, hayuko. Alikuweko mbinguni na sasa hivi hayuko na yuko tayari kutoka kuzimu. Maana yake aliyeko ambaye alikuwa mbinguni na sasa hayuko na yuko kuzimu ni nani? Ni shetani. Unaona? Ni shetani. Anasema kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Kwa maana yuko tayari kutoka kuja duniani kwa ajili ya kufanya uharibifu. Ndio amempa nguvu. Kitendo cha kuketi maanake ni kwamba anabebwa huyu mwanamke aliye Babeli mkuu, aliye mama wa makahaba na machukizo, amebebwa na shetani. Unaona? Amebebwa na shetani. Anasema, anaendelea, anasema na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu watastaajabu wamwonapo yule mnyama, na ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Aha, umepata akili sasa kwamba huyu Babeli mkuu ambaye ana nguvu ya kiburi, ambaye ana nguvu ya kiburi, ni roho inayobebwa na shetani nyuma yake. Maana yake kile kiburi cha shetani kinampa uwezo huyu Babeli mkuu, ambaye huyu Babeli mkuu ndio anawapa watu uwezo wa kiburi. Maana yake tunaona kabisa kwamba ni kwa nini sasa Mungu anawaona hawa watu wenye kiburi kuwa ni waovu, wenye dhambi, ambao ni chukizo kwa Mungu. Ni kwa sababu ni roho kamili, ni matunda kamili ya shetani yaliyoko ndani yao. Yaani ni nguvu ya uweza wa shetani. Na ndio maana anasema kiburi cha uzima hakitokani na Mungu bali kinatokana na dunia, kwa sababu huyu mwanamke ndiyo anashughulika kuachilia nguvu ya kiburi. Yaani huyu Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo, anashughulika kuachilia nguvu ya kiburi kwa watu wa dunia wasiokuwa na roho wa Mungu ndani yao. Umeona kabisa ametaja wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Unaona? Ndio anaachilia kiburi. Kwa maana hiyo unaweza kabisa ukajikuta. Sikiliza nikwambie, shetani haogopi kuomba kwako, shetani haogopi wewe kuokoka. Akiona ameshindwa kukuzuilia kuokoka, ukaokoka, anakufuata huko huko kwenye wokovu kwa kukuchenganisha, kwa kukufanya uwe na msingi mbovu wa wokovu, ili kuamini vitu visivyo sahihi, ili kuamini vitu visivyo kweli ya Kristo, ili kukengeuka katika imani, yani kukupandia imani iliyokengeufu, yani imani isiyo sahihi. Unaona, anakufuata huko. Na wengi sasa amewakamata sana kwenye eneo la kiburi cha uzima.
Ambacho maandiko yanaweka wazi kabisa kwamba hakitokani na Mungu, kinatokana na dunia. Kinatokana na dunia. Dunia ni nini? Dunia ni watu, ni watu ambao wasiokuwa na Roho Mtakatifu ndani yao, ambao wanajaa kiburi. Kiburi hicho wanakitoa wapi? Wanakitoa kwa Babeli mkuu ambaye ni mama wa makahaba mwenye aliyejaa machukizo. Unaona, ndio anawapa huo uweza. Na huyo mama wa makahaba aliyejaa machukizo ni nani? Ni roho inayopewa nguvu na uweza na shetani. Umenielewa? Umenielewa sasa vizuri jinsi ilivyo hatari? Tuangalie mfano. Mfano tumemwona shetani. Tumemwona shetani. Shetani alipojaa kiburi tu, Mungu alimchukia, akampiga na kumfukuza. Unaona? Mungu alimchukia, akampiga na kumfukuza shetani. Lakini tuangalie wengine, wanadamu. Unaweza ukasema huyo ni shetani. Tuangalie wanadamu. Tuangalie kitabu cha Danieli. Angalia Danieli 5, andika mstari ule wa 18 mpaka wa 28. Danieli 5 mstari wa 18 mpaka mstari wa 28. Hebu tusome kwa utaratibu kabisa. Angalia, tunaangalia mfano wa kiburi. Kiburi. Anasema, kwa habari zako e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadreza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utakatifu. Danieli alikuwa akizungumza, akimwambia mtoto wa Nebukadreza, akimsimulia habari za baba yake ambaye ni Nebukadreza. Anasema baba yake Mungu alimpa ufalme na akampa ukuu, akampa na ufahari wote, akampa na kutukuzwa, yani utukufu. Anasema na kwa sababu ya ule ukuu aliompa, watu wa kabila zote za mataifa na lugha wakamtetemekea na kuogopa mbele yake. Aliyetaka kumuua alimuua, na aliyetaka kumwacha hai alimwacha. Aliyetaka kumtukuza alimtukuza, na aliyetaka kumshusha alimshusha. Huyo ni mfalme huyo, alikuwa na mamlaka yote hayo. Lakini moyo wake ulipoinuliwa na roho yake ilipokuwa ngumu, akatenda kwa kiburi. Unaona? Kutokana yani na jinsi ule utukufu aliokuwa nao huyu Nebukadreza ambao Mungu alimkirimia. Kumbuka tunazungumzia habari cha kiburi cha uzima. Mungu alimkirimia, Mungu akamtukuza, Mungu alimpa fahari yote. Unaona? Lakini anasema kutokana na nani na roho yake ilipoinuka na alipokuwa na roho yake ilipokuwa ngumu kutokana na yale mambo ngumu kutokusikia. Maanake ukisoma habari zake unakuta ni Mungu alimuonya mara nyingi, lakini akawa asikii nini na nini. Anasema alianza kutenda kwa kiburi kwamba huyo Mungu atanifanya nini? Yaani ule uzima aliopewa, lakini bado akaanza kutumia huyo Mungu atanifanya nini, mimi niko mkuu. Unaona mambo mengi unaona. Alisema kwamba alianza kutenda kwa kiburi. Unaona? Anasema alipotenda kwa kiburi, maandiko yanasema aliuzuriwa, yani alitolewa katika kiti chake cha enzi, alitolewa katika ufalme, nao wakamwondolea utukufu wake na akaondolewa ile fahari yake. Anasema akafukuzwa mbali na wanadamu. Nitakufundisha huko vizuri kwa nini inatokeaga hivyo. Akafundishwa mbali, akafukuzwa mbali na wanadamu. Moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda na mwitu. Yaani hakuweza tena kukaa na wanadamu. Akalishwa majani kama ng'ombe, alipandwa kama kichaa fulani hivi. Mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni. Yaani alienda porini kabisa. Hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa mwanadamu. Aha, unaona? Yaani ilifikia yeye kutokana na ile fahari na utukufu na kile chochote anachoweza kukifanya, alianza kujiona kwamba hivi yeye ndio mtawala wa wanadamu, kwa sababu alianza kutawala makabila yote yale yote ya Mungu, yale ya taifa la Mungu. Akaanza kujiona yeye ndio Mungu wa wale, akaanza kujiona sijui yeye ndio mtawala, ndio mmiliki. Unaona? Alijiinua maana yake, alitaka kufanya kosa lile lile ambalo shetani alitaka kulifanya. Unaona? Anasema Mungu alimtoa katika hicho kiti, akamtoa. Maanake kile ni kiburi. Moyo ulipokuwa mgumu akaanza kutenda kwa kiburi. Mungu anamwambia, akamuonya, lakini yeye hakutaka kusikia kwa sababu ya ufahari ule. Unaona? Mungu alimtoa katika ule ufalme, alimtoa akamtupa mbali kabisa, akamtenga na wanadamu, akaenda kumfanya kama kichaa fulani hivi, akaenda kuishi porini na wanyama. Unaona? Alimtenga katika jamii ya wanadamu. Kama unavyojua kwamba hivi tulivyojifunza kwamba Mungu anamuona mwenye kiburi kuwa ni chukizo. Alimtoa, unaona, alimtoa akamweka huko. Anasema kwamba alimweka huko Hata alipojua ya kuwa Mungu aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. Unaona kwamba anamweka juu yake. Huyo ni Nebukadreza. Unaona, huyo ni Nebukadreza. Lakini mtoto wake naye alitaka kuja kuwekwa. Maana yake ni nini? Nataka nikueleze kitu hapa kabla sijaingia kwa mtoto wake, kwamba Mungu anapokuadhibu kuhusiana na kiburi, uwe na uhakika atakuweka kwenye hiyo adhabu mpaka utakapomtambua kwamba hivi yeye ndiye Mungu. Na Mungu hawezi kuanza kukuadhibu katika kiburi chako pasipo kukuonya. Atakuonya wewe mwenyewe, usiposikia atainua watu kukuonya, atakuonya kupitia watu ambao amewaamini na kukuweka wewe chini yao, atakuonya. Ukifanya shingo yako ngumu, anakuondoa katika nafasi ulioko katika ulimwengu wa roho, anakuondoa. Anakuondolea utukufu unaokufanya uwe na kiburi, anakuondolea kila kitu, anakutenga na watu, kama jinsi ilivyokuwa kwa huyu Nebukadreza. Alitengwa na jamii ya watu, kapelekwa polini, akawa kama hayawani, yani akawa kama wanyama, alikula majani kama wanyama. Maana yake ni kwamba atakutenga na watu, na maisha yako utakayoishi, utaishi maisha kama ya wanyama, maisha ya kubangaiza, maisha usiyojua kesho unakula nini, maisha yasiyokuwa na mafanikio, maisha ya chakula kisichostahili kwako. Na mpaka ili uweze kutoka katika hilo eneo ni mpaka utakapojifunza kutambua kuwa nimefanya kosa, kuwa na kiburi, na ukaanza kumtambua Mungu kwamba Baba, naomba unisamee, na kuanza kutengeneza. Maana yake kutengeneza, tunatengeneza kwa wanadamu kwa sababu Mungu yuko ndani ya mwanadamu. Unaona? Unatengeneza kwa mwanadamu na unatengeneza kwa Mungu. Ndio maana maandiko yamesema kwamba ungamaneni ninyi kwa ninyi. Kuungama sisi kwa sisi maana yake ni kusema nani, ndugu yangu, nimekutendea kosa, naomba unisamehe. Huko ndiko kuungama sisi kwa sisi, sio kule kuungama ambako tunaendaga kuungama, na kwenyewe ni sawa. Lakini maandiko yanaposema ungamaneni ninyi kwa ninyi, yanamaanisha unapokosea sema I'm sorry, sema samahani, nimekosea. Nikwambie, usipojifunza hivyo utatengwa, na adhabu wanayopewa wenye kiburi ni kutengwa na watu. Nitakuonyesha vizuri huko. Unamwona Nebukadreza alipewa adhabu, akatengwa na Mungu mpaka alipopata akili ndipo Mungu akamuinua, akamrudisha tena. Ukisoma katika nani, ukisoma habari za Nebukadreza katika upana, utaona Mungu alimrudisha, alimtoa huko. Na alipomrudisha Mungu, alipomrudisha katika nafasi yake, ndipo alipomtambua Mungu, akaanza kuambia hadi watu waendelee kumtumikia Mungu, hadi na yeye mwenyewe akaendelea kumtumikia Mungu. Manake uweza wa kuondoa kiburi ndani ya mtu ni kutengwa na watu. Umenielewa? Oh Jesus, Jesus, Mungu tusamee. Ni kiburi, kiburi, kiburi kina madhara makubwa sana. Kutengwa na watu. Kutengwa na watu. Hebu tuendelee, tumwangalie mtoto wake. Danieli anaendelea, anamweleza mtoto wake, anasema, na wewe mwanae, Belshaza. Mtoto wa Nebukadreza alikuwa ni Belshaza, alikuwa ni mfalme na yeye alikuja kuchukua ufalme kwa baba yake. Anasema, na wewe mwanae, Belshaza, hukujinyenyekeza moyo wako. Na yeye hakujinyenyekeza, hakuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Unaona? Na yeye alifanya vile vile kwa ajili ya baba yake, alifanya vile vile kama baba yake alivyofanya, alijiinua kwa kiburi. Utakiona kiburi chake kimezungumzwa hapo, kiburi gani? Anasema ijapokuwa ulijua hayo yote. Unaona, pamoja na kwamba hivi alijua baba yake aliadhibiwa kutokana na mambo ya kiburi, lakini na yeye hakutaka kusikia, na yeye akaondoa ule unyenyekevu kwa Mungu. Anasema aliondoaje unyenyekevu na alifanya nini mpaka Mungu akamwona kwamba hakujinyenyekeza kwake? Inazungumza hapo kwenye 23. Anasema bali umejiinua juu ya Bwana wa mbinguni, nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea. Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwako, i mkononi mwake, na njia zako ziko na njia zako ni zake, hukumtukuza. Nitakueleza vizuri, ngoja tuendelee. Mstari wa 24 anasema, ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu amekuhesabu ufalme wako na kuukomesha, maanake ameuondoa ufalme wako. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua, yani hutoshei kwa Mungu kutokana na kile kiburi. Anasema Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedia na Waajemi. Yani na ule utukufu unaokufanya ujione kuwa wewe ni mwenye uliokutengenezea kiburi umeondolewa kwako na umepewa watu wengine. Umenielewa? Sasa huyu mtoto wa Nebukadreza, huyu Belshaza, alichokosea ni nini mpaka yakatokea yote haya? Maandiko yamesema alijiinua juu ya Bwana. Unaona, yeye kulikuwa kuna hekalu la Mungu ambalo lilikuwa lina vitu vyake ndani, kama jinsi ambavyo labda kanisani, labda sisi wa Roma, kwamba kanisani kuna vile vikombe vya sakramenti, kuna zile sahani za mikate ya sakramenti, na kwenyewe ndio ilivyokuwa hivyo hivyo. Kulikuwa kuna vikombe, kulikuwa kuna sahani ambazo zinatumika kutolea sadaka. Unaona? Sasa wakati wa sherehe, huyu Belshaza alichofanya, aliandaa sherehe kwake. Alipoandaa sherehe kwake, kile kiburi kilipomuingia, kiburi cha uzima na utukufu. Kumbuka na yeye alikuwa ni mtu wa Mungu. Baada ya baba yake kutoka kwenye adhabu ya kiburi, aliwahamasisha watu wake kumtumikia Mungu na kumgeukia Mungu, na wao hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye huyu alikuwa ana uwezo na juu ya lile hekalu la Mungu, Alikuwa ni mfalme, kwa hiyo ana uwezo. Kwa hiyo katika ile sherehe wanafurahia na wengine, ili kuonekana kuwa ana nguvu, akajiinua mbele ya Bwana, akaagiza watu kwamba waende wakachukue vile vyombo vya hekaluni vinavyotumika kwa ajili ya ibada za kumwabudu Mungu wa kweli, wakavileta pale, wakavinywea katika sherehe zao. Unaona, alipokuwa akifanya hivyo, ndio mara mkono ukatokea hewani, mkono, kiganja cha mkono kikaandika katika kuta maneno hayo, Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Unaona, sasa alipopata yale maneno, alipoona kile kiganja, alipopata yale maneno, hakuna mchawi wake yoyote au mtu yoyote aliyeweza kutafsiri yale maneno. Kilichotokea ni akatafutwa mtu ambaye mwenye hekima na akili, mwenye uweza wa kutafsiri kile, ndio akapatikana Danieli. Ndio Danieli akaja akamwambia haya yote. Maana yake kiburi chake kiliinuka. Kiburi chake kiliinuka. Unajua kiburi kikiinuka kinatengeneza roho ya kutokujali. Unaona, roho ya kutokujali na upumbavu, tutaangalia huko. Kinainua roho ya kutokujali na upumbavu. Maana yake ile roho ya kutokujali ilipoinuka kwa Belshaza, iliacha hata kujali kwamba hivi ni vyombo vitakatifu vinavyotumiwa na Mungu, sistahili kuvitumia. Unaona? Hivi ni vyombo vya kwake ambavyo vinatumika kwake tu, sistahili kuvitumia. Iliondoa hiyo hali, na huo ni upumbavu wa kwenda kuchukua kitu ambacho si cha kwako na kuanza kukitumia katika mambo yako ili kuonyesha ufahari wako kwa wengine. Unaona? Kwa maana hiyo yeye ile roho ilipoondoka, roho ya kujali ilipoondoka, ikaingia roho ya kutokujali na roho ya kujikweza na kujiinua kwamba Mungu ni kitu gani Bwana? Lete hivyo, leteni hapa tuweze kuvitumia. Unaona? Ndio kiburi chake kilipoinuka hapo. Hayo ni matendo ya kiburi, kutokujali, kutokujali mtu, kutokujali hali, kutokujali kitu. Ni kitendo cha kiburi, kuonyesha kiburi ni matunda ya kiburi, ni sifa ya kiburi. Unaona? Kwa hiyo Mungu akamwona kuwa ni mwenye kiburi. Mungu alipomwona kuwa mwenye kiburi, cheki kilichotokea, akamwondolea ule ufalme. Akamwondolea ule ufalme. Na ndio maana akamwambia Mene. Maana yake ni kwamba Daudi anasema, nani Danieli anasema kwamba Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Ameufikisha mwisho ufalme kwa kitendo kile cha kiburi. Mungu akafikisha mwisho kile, maana yake ni alimshusha.
Unaona, akamfanya sio mfalme tena. Alafu tena mene nyingine, Mungu amehesabu ufalme wako na kukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Yaani mbele ya Mungu umeshapungua, sio tena yule aliyekuwa anakuona, umepungua. Unaona, hutoshei tena kwake. Unaona? Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Na Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wakapewa watu wengine. Manake huyu alishushwa akaondolewa katika ufalme akafanywa tena hamna kitu. Yaani akafanywa patupo. Umenielewa? Ndio hivyo jinsi ilivyo. Lakini kumbuka tunaangalia mifano ya kiburi, kwamba kiburi kina adhabu, na adhabu yake huwa ni kushushwa, adhabu yake huwa ni kuondolewa. Unashushwa mpaka kufanywa kuwa hauna kitu, na usipotambua hapo, nikwambie hauwezi kutoka hapo. Yaani unashushwa, unaonekana wewe si kitu, wewe ni bure, wewe ni nini, yani unashushwa haswa. Unaona? Unashushwa. Huwa tunafikiri kwamba hivi tunashushwa kwa majaribu. Hakuna, unashushwa mpaka kwa wanadamu, nikwambie. Yaani unaonekana si kitu tena wewe. Unashushwa haswa. Yesu wangu tusaidie. Tuangalie mfano wa mwisho, tuangalie mfano wa mwisho, tuangalie Ezekieli 16:49, Ezekieli 16:48 mpaka 49. Anasema hivi, kama mimi niishivyo, asema Bwana, asema Bwana Mungu, Sodoma umbu lako, yeye na binti zake hawakutenda kama wewe ulivyotenda, wewe na binti zako. Tazama, uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa huu. Aha, uovu wa Sodoma ulikuwa ni nini? Anasema ulikuwa huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Uovu wake ndio ulikuwa ni kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Anasema hayo yalikuwa ndani yake na binti zake, tena hawakutia nguvu mkono wa maskini na muhitaji, yani hawakumsaidia. Unaona? Anasema nao walijivuna wakafanya machukizo mbele zangu, kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona. Unaona? Maana yake kwamba kitendo kilichotokea, uovu uliokuweko Sodoma na Gomora, mpaka Mungu akaamua kukuchoma, mpaka Mungu akaamua kukipitisha kiberiti. Yaani ndio maana anasema kwamba sababu hiyo naliwaondoa. Aliamua kuwachoma na kuteketeza kabisa. Dhambi ilikuwa ni kiburi, uovu waliotenda ulikuwa ni kiburi, kiburi ambacho kilitokana na kushiba kwao na kufanikiwa kwao. Waliposhiba chakula, walipofanikiwa, wakainua kiburi, wakafanya kiburi. Kile kiburi sasa ndicho ambacho kilikuwa ni chukizo kwa Mungu. Na unajua tukisoma maandiko tunajua kabisa kwamba Sodoma na Gomora walifanya dhambi gani. Waliposhiba na kufanikiwa wakainua kiburi. Kiburi kikawafanya kumwacha Mungu, wakaamua kuanza kufanya yale ambayo wanayaona wao ni sawa. Maana kiburi ndicho jinsi kilivyo. Unafanya kile ambacho wewe unaona ni sawa. Kile ambacho wewe unaona ni sawa. Haijalishi unaumiza, huumiza, haijalishi unakosea, hukosei. Kwanza huwa wanaonaga hata kama vile hawakosei, wanaonaga wako sahihi. Tutajifunza vizuri huko mbele. Wanaonaga kuwa wako sahihi. Kwa hiyo wakaamua kufanya chochote, ndio wakaamua, ndio mbaya zaidi wakaingia kufanya kwenye uzinzi wa aina zote. Unaona, bila kujali mwanamume na mwanamke, mwanamke na mwanamke, mwanamume na mwanamume. Tunaona hata malaika walipoenda kuchoma tunaona kwamba waliingia kwenye nani, walikwenda kwenye nyumba ya Rutu, wakang'ang'ana kwamba wawachukue wale wageni ili waende wakafanye nao mapenzi. Hicho ni kiburi, waliinua kiburi mbele za Mungu. Lakini cheki kilichotokea, Mungu aliwachoma, aliwateketeza, brr, wakaisha. Na kiburi chao wakaisha. Ndivyo jinsi inavyokuwa. Hasira ya Mungu ikija huwa inakuja vibaya sana. Na hasira ya Mungu huwa ipo siku kwa ajili ya wenye kiburi, ipo. Huwa anatoa muda, nitakufundisha vizuri. Huwa anatoa muda, lakini ikija hasira ya Mungu inakuteketeza kabisa kwenye kiburi. Na ndio maana anasema ukifanya shingo yako kuwa ngumu itavunjika. Maana yake ni utaangamia kabisa, utateketea kabisa, kama jinsi Sodoma na Gomora ilivyotokea. Anakuangamiza kabisa, unapotea, unapotea kwa sababu ya kiburi. Umeona mifano ya watu wenye viburi hapa, Sodoma na Gomora. Mfalme Nebukadreza na mwanaye. Ashukuriwe Mungu, Mfalme Nebukadreza alimjua Mungu akarudishwa. Haya, shetani ndio mpaka leo yuko kuzimu na wala hana hata msamaha.
Na ndio huyo ambaye anaachilia hizi roho za kiburi. Hebu tusonge mbele, tusonge mbele kidogo.